Ndio. Sasa Biblia inasema huku atufafanulia kwa nini tunateseka. Wakatusaidia mitume. Akatuambia ATENDAE DHAMBI ni mtumwa wa nani? Wa Ibilisi. Maana yake anakuwa akishatenda dhambi anakuwa chini ya nani? Ya Ibilisi, si ndio hivyo? Chini ya nani? Ya Ibilisi. Basi mshahara wa hiyo dhambi ni nini? Ni mauti. Maana yake siku anakufa yuko chini ya nani? Ya shetani, si ndio? Na yale yote Mungu aliweka chini yake yanabaki kwa nani? Ndio maana wewe leo una mbinde kupambana maisha yabadilike. Maana alichokuachia wazazi hawajaacha kwako, wameacha kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwaka huu lazima tutoboe. Neno lazima tulijue. Yaani ukisema Bwana Yesu asifiwe, shetani anasifu Mungu, anakurudisha cha kwako, analaza mbio. Ila haiwezekani hiyo mambo mpaka usikie, sema mpaka usikie.